Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie issue ya Burkina Faso. Huyu Traore, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody huko jeshini. Angalieni issue ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanaofanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi